Na tu katika Ekalees Center kwa ajili ya Tobonglore 6th edition, na tu katika kibanda ambayo inajumuisha Wizara ya Ardhi. Katika exhibition yetu ya hapa siku ya leo tumeweza kushowcase department ya moto kwa sababu ya fire surveillance. Mara nyingi sana kumekuwa na janga hapa na pale ya moto, na kama kaunti ya Turkana tuliweza kuprocure gari ya moto, na hapa nyuma yangu tuko na firefighters crew, na pia tuko na fire inspectors, na pia tuko na accessories ambayo ni ya fire. Tuko na vifaa ambazo iko katika categories tatu, na ukiona kwamba hapa kwanza tuko na vifaa ambayo ni PPE, personal equipments, ambayo ni ya protection. Pia ni kwamba tuko na mabuti hapa ambayo wakati wazima moto wanaingia mahali kuna chemicals wanavaa, na pia tuko na helmets ambazo pia wanajivalisha ili ya kwamba kuna moto, kuna categories ya moto, na katika masomo ya fire department kuna classes za moto, na ukiangalia zile equipments wamevaa inalingana na zile classes ambazo zinapatikana nayo. Lakini kwa sasa hizi equipments ni zile ambayo inakuwa installed kwa gari ya moto. Ukiangalia Tobonglore ikiwa ni 6th edition, imekuwa ni nafasi ambayo ni ama opportunity ambayo wakazi wa Turkana ama kijamii ya Turkana wanajikumbusha vile ambavyo wamekuwa maisha yao ya kwanza ilivyo, utamaduni wao, kwa sababu kuna display ya kila areas.
Ile mandate ambayo ni kubwa sana katika Directorate ya Urban Areas Management ni kuhakikisha ya kwamba zile centers ambazo zimequalify katika ile Urban Areas and Cities Act kama kuwa markets, kuwa towns, kuwa municipalities au cities zimeweza kupata cheti ambayo inaitwa charter ili iweze kuendeleza mipangilio na pia kutoa huduma kwa wananchi. So kwa hiyo urban areas kuna zile majukumu ambayo katiba ya Kenya imetupatia tufanye. Moja wapo ya hizo majukumu ni uchukuzi wa maji taka, wa takataka ya kawaida, kuhakikisha ya kwamba tuko na zile urban infrastructure kama makaburi, kama stations za kupigana na moto na mambo zingine nyingi.